Hapa kwenye msiba tuko na Bi Mwenda. Bi Mwenda ni mmoja kati ya waasisi na watu wakubwa sana kwenye tasnia ya movie hapa nchini Tanzania. Mimi binafsi nianza kumuona tangia kipindi kile cha Kaole, tunaita michezo ya kuigiza, lakini sasa tunamuona kwenye tamthilia kubwa ya Huba na akifanya vizuri kweli kweli. Bi Mwenda, pole kwa msiba.
Asante, pole kwa sote baba.
Leo ni siku ya pili na nakuona mama yangu uko hapa ukiwa umeshiriki kwa namna yake, na nakuona kwenye sehemu mbalimbali ambazo wanatokea matatizo, sehemu zenye furaha pia unakuwepo, kwa maana unaigusa jamii kwa namna yake. Labda hii unaweza kusema nini kwa wasanii ambao wanachipukia na wale ambao kwa namna moja au nyingine labda taarifa hizi hawajazipata za msiba na kufika bado?
Kikubwa ni upendo tu, na kila mtu unajua na huruka yake Mungu alivyomuumba.
Na mimi ningetamani uweze kumuelezea kwa kifupi sana marehemu, jinsi ambavyo kazi, jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu, na labda kama mlizungumza mara ya mwisho mwisho ukazungumza chochote Bi Mwenda.
Grace mimi nimefanya naye kazi nyingi sana, sio moja wala mbili. Ni kazi nyingi za mpito zilikuwa, lakini sana sana tumekuja kufanya naye kazi pamoja kwenye tamthilia hii ya Huba. Mwisho kuchati naye, hatukuongea naye kwenye simu, lakini tulikuwa tuna chat kwenye message. Ilikuwa siku ya Jumanne. Mambo tu ya kawaida. We mzima mzima, vipi mama, uko wapi? Nikamwambia niko kwangu, wewe? Niko location, hivyo na hivyo basi. Asubuhi yake Juma ngapi, Alhamisi, ndio bosi Azizi akatuma kwenye grupu, jamani Grace anaumwa yuko ICU, Mwananyamala, mwenye kuwa na nguvu aenda kamuone. Sasa mimi jana asubuhi nikaamka nikamtumia bosi message, bosi vipi, mgonjwa anaendeleaje? Hakunijibu. Sijui alikuwa ameshapata taarifa hizo za msiba, hata sielewi. Sasa ndio baadaye kukaa ndio naona ametuma picha yake kwamba Grace hatunaye, shafariki. Tukamshukuru Mungu. Nikatoka kule kwangu Kivule nikaja hapa msibani. Grace alikuwa ni mwanangu, ni rafiki yangu, ni shoga yangu. Ni mengi tulikuwa tunaongea maendeleo. Grace sijawahi, kwa uhai wake sijawahi kumuona amekasirika hata siku moja. Hata kama umemuudhi atakwambia pale pale litamtoka rohoni. Alikuwa sio wa kuweka kinyongo kwa mtu. Nilivyomjua Grace kwa kweli. Kweli Mungu amempenda. Ngoja akapumzike. Sisi hatuna jinsi. Tutakaa kuomboleza, lakini ndio hivyo tena imeshaandikwa.
Na urafiki wenu jinsi ambavyo mlikuwa mnao ni kama ndugu, labda hii inawafundisha nini vijana wa sasa hivi? Maanake hatukuwahi kusikia Bi Mwenda amekorofishana na marehemu Grace, na inaonekana mlikuwa mna bondi sana.
Sasa unajua vijana wa siku hizi ndio hivyo tena. Ujana labda, lakini wakija kuwa watu wazima labda wanaweza kubadilika. Huwezi kumbadilisha mtu kwenye kipindi hiki cha mpito hiki cha ujana, si rahisi. Lakini akija kukua, akiona mambo mengi ambayo ameyapitia na ambayo yanamkuta, atajirekebisha tu, atarudi. Tunawaombea dua tu warudi, wapendane na wenzao, wataweza kufanya kitu cha maana ambacho kitakuwa ni faida kwao.
Ni kitu gani ambacho wasanii wanatakiwa kujifunza kwa marehemu Grace ambacho kwa kihudumu kwenye kazi ya sanaa kwa muda mrefu sana, ni zaidi ya miaka 20 na kitu?
Kujituma. Alikuwa anajituma, alafu alikuwa anapewa karata yoyote ile anaicheza kwa ufasaha. Alikuwa akimsikiliza director wake, alikuwa akimuelewa mwandishi. Na amekufa sasa hivi akiwa kwenye kitengo kama ni mfanyakazi wa ndani, kutoka kwenye utajiri alikokuwa mpaka akaja akafikia kwenye mfanyakazi kuwa mfanyakazi wa ndani. Lakini pia alikuwa anaitendea haki, maana alikuwa hapishani na wadada wa kazi wengine ambao watakuwa unao ndani. Alikuwa akijituma kweli marehemu Grace. Mungu ampumzishe kwa amani na apokee roho yake.
Unajua wasanii mkiwaga kwenye set kuna vitu vingi sana vinatokea vya utani, labda kuna sehemu hichi na hichi mnaelekezana. Unakumbuka ni kitu gani kilitokea kwenye set marehemu Grace, labda kilikufurahisha au ulikiona cha tofauti, lakini ni sehemu ya kumzungumzia kwenye maisha yake ambayo alidumu, lakini pia ni sehemu ya kuzungumzia kwenye kumbukumbu zake ambazo ametuachia sisi ambao tulikuwa tunafuatilia Huba na baadhi ya kazi alizokuwa akizifanya.
Vyote. Nakwambia alikuwa hakosei kitu chochote kile. Alikuwa akimsikiliza director wake na kufuata script ambavyo inavyoelekea. Mimi naona kulikuwa hamna kasoro yoyote. Sielewi kwa wengine. Najua kila mtu ana mtizamo wake mwandishi.
Neno lako zuri labda la kufariji wafiwa, neno lako zuri la kumkumbuka marehemu rafiki yako Grace ni lipi, Bi Mwenda?
Kikubwa ni dua sasa hivi. Kumwombea dua basi. Chakula chake kikubwa huko anakokwenda ni dua tu basi. Na kuwafariji hao watoto walioachwa basi.
Na kuna moja ya story ambayo nilipata, kuna mmoja alikuwa akishuhudia kwamba nahisi ni bosi Azizi ambaye ndio bosi wenu kwenye Huba. Alisema Grace alikuwa ameambia wasanii wengine waweze kuweka michango kwa ajili ya kusaidia Bi Mwenda ili uweze kupelekwa kufanyiwa matibabu ya miguu. Hii uliipata hii?
Hapana. Labda wenyewe walikuwa wamefanya surprise yao.
Naona walikuwa wamefanya surprise. Na anasema mtu wa kwanza kuweza kuwaambia wasanii alikuwa ni Grace.
Tumesikia kwako wewe.
Neno lako la mwisho kabisa.
Nawapenda wasanii wote, wao wachanga wao wakongwe. Mimi nawapenda. Tushirikiane tufanye kazi kwa ufasaha ili tasnia yetu hii ya filamu izidi kusonga mbele. Tusiwe tuna kila siku tunaoneshwa vidole sisi wasanii, tubadilike. Lakini kikubwa ni upendo tu basi. Upendo.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona hapa nilikuwa nikizungumza na Bi Mwenda na uzuri amezungumza mambo mengi. Huyu ni mama ambaye amedumu kwenye tasnia zaidi ya miaka 20 na kitu na hajawahi kushuka kwenye game na ana heshima kubwa sana kwenye game. Tuendelee kumpa support na kuendelea kuwa naye karibu. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV. Asante.